Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din, wa barakatan fil umri, wa sihhatan fil jasadi, wa si'atan fil rizqi, wa tawbatan qabla al-maut, wa shahadatan 'inda al-maut, wa maghfiratan ba'da al-maut, wa amnan min al-'adhab, wa jawazan 'ala as-sirat, warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake tukaweza kukutana tena katika halaka zetu za kuzungumza asharatu saa, alama za kiyama, tukiwa tuko katika halaka au silsila ya saba katika kueleza mambo ambayo yalitabiriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa yatatokea, na mambo kama haya yametokea kama namna alivyotabiri Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Pengine mtu aweza akajiuliza, kwa nini twazungumza asharatu saa, alama za kiyama? Naam, desturi ya mwanadamu hupenda kujiandaa kwa jambo ambalo yuwajua laja mbele yake. Ilipokuwa kiyama kiko mbele yetu, na ilipokuwa kiyama ni tukio kubwa sana, tukio ambalo litabadilisha nidhamu ya ulimwengu, tukio ambalo mwanadamu ataingia katika maisha mengine, maisha ambayo ni maisha abadia, sarmadia, maisha ya milele. Imekuwa hakuna budi kwa mwanadamu ila aelezwe kuhusiana na alama za kiyama. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hutuba zake na katika maneno yake aliyokuwa akiwaambia masahaba, alichukua dori kubwa sana kuwaeleza mambo ambayo watakapoyaona wajue kuwa alama kiko karibu. Na leo ndugu zangu, katika kuzungumza hizi alama za kiyama, tutaanza kuzungumza na alama ya shuyu'ul amni warrakhai, kuenea amani na starehe. Hii ni alama miongoni mwa alama alizozitaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Alitabiri kwamba kabla ya kiyama kusimama, Waarabu wale wale waliokuwa wakiishi katika maisha ya dhiki, maswahaba wale wale waliokuwa wakiishi katika maisha ya tabu, maisha yao yatakuja kubadilika. Watu wataishi maisha ya starehe, watu watajenga majumba, watu watapata utawala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, la taqumu saatu hatta tauda ardu al-arabi murujan wa anhara wa hatta yasira ar-rakibu baina al-iraqi wa makkata la yakhafu illa dalala at-tariqi wa hatta yakthura al-haraju. Qalu wa mal haraju ya rasul Allah? Qal al-qatlu. Mtume Muhammad yasema, la taqumu saatu, hakisimami qiyama, hatta tauda ardhu al-arabi murujan wa anhara, mpaka ardhi za Waarabu zitabadilika ziwe ni ardhi pana, ni ardhi wasia, ni ardhi tambarare, wa anhara, na kutakuwa na mito mingi ya maji. Na hii ndiyo starehe aliyoizungumza Mtume Muhammad. Yani kutafika kipindi ardhi ya Waarabu itabadilika iwe ni ardhi ambayo kwamba ni pana, tena kuwe na mito. Ina maana mtu akitaka kulima aweza akalima, mtu akitaka kuwa na mifugo aweza akawa na mifugo. Kisha Mtume akasema, wa hatta yasira rakibu baina al-Iraqi wa Makkata la yakhafu illa dalala at-tariq. Mtume asema kutakuwa na amani, ule uoga ambao watu walikuwa nao, Mtume asema utakuja kuondoka, watu watakuwa na amani kiasi cha kwamba msafiri atatoka Makka yuenda Iraqi, haogopi. Yani mtu yuwasafiri peke yake, haogopi chochote, haogopi mnyama, haogopi kuvamiwa, haogopi kudhulumiwa. Mtume asema anachokiogopa ni kule kupotea njia peke yake. Kisha Mtume akasema, wa hatta yakthura alharaju, na kiyama hakitosimama mpaka mayowe yatakuwa mengi. Masahaba wakamuuliza Mtume, wa mal haraju ya Rasulallah, alharaju nini, mayowe nini? Mtume akawaambia, alqatlu ni vifo, watu watauana sana. Lakini haya masala ya watu kuuana yatakuja katika alama zetu za mbele za kiyama. Lakini katika alama hii aliyoizungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alieleza ya kwamba kutafika kipindi watu watakuwa katika hali ya amani, hakuna mtu atakayekuwa akiogopa kusafiri peke yake kwamba labda atavamiwa, atapokonywa, kuna wanyama wakali. Atakachokiogopa mtu, ataogopa kupotea njia peke yake. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Adi ibn Hatim at-Tai siku alipokuja kusilimu Adi ibn Hatim at-Tai, kwa hadithi ndefu na kiswa kirefu kilichopitika kati ya Mtume na Hatim at-Tai, na tukaona ule ukarimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukarimu ambao ndio uliompelekea Adi ibn Hatim at-Tai kusilimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jumla ya mazungumzo aliyozungumza na Adi ibn Hatim alimuuliza hivi: ya Adiyu, hal raaita alhirata? Ewe Adi, je, ushaiona alhira? Hira ni mji ambao kwamba uko kati ya Iraqi na Kufa, ni mji mpaka leo uko kati ya Iraqi na Kufa. Mtume amuuliza Adi, hal raaita alhirata, je, ushaiona Hira? Ushatembea Hira? Ushakwenda Hira ukaiona ilivyo? Adi ibn Hatim amwambia Mtume, lam araha waqad umbitu anha, sijaiona alhira, lakini watu wamenisifia sana Hira, wamenieleza Hira iko namna gani, uzuri wake.
Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwazungumza utumi, akamwambia Adi ibn Hatim, fa in talat bika hayatun latarayanna adh-dha'inata tartahilu min alhirati hatta tatufa bilka'bati la takhafu ahadan illa Allah. Mtume alayhi salam amwambia Adi, ikiwa Mwenyezi Mungu atakupa maisha marefu, huu uoga, huu wasiwasi ambao leo Waislamu wako nao, huu wasiwasi utakuja kuondoka. Ukiondoka wasiwasi huu kutakuwa na amani. Mtume amwambia mwisho kabisa utamuona mwanamke yuwasafiri kutoka Hira, yani kutoka Iraqi, yuwasafiri yuenda Makka peke yake, yuwaenda akaitufu Alkaaba, la takhafu ahadan illa Allah, haogopi yoyote, haogopi kuvamiwa, haogopi wanyama, wala haogopi jambo lingine lolote, yuwamuogopa Mwenyezi Mungu kwa ile hali ya amani itakayokuweko wakati ule. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo ndugu zangu, unapoisoma tarikhi utaona utabiri wa Mtume ulifanyika. Kulifika kipindi Waarabu wakawa hawana tena uoga, wala wakawa hawana tena wasiwasi. Mwanamke aweza akasafiri peke yake, mwanamume aweza akasafiri peke yake, hana hofu ya kuwa labda nitavamiwa au nitashikwa au nitafanywa kitu gani. Yote hayo ni utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika mambo aliyoyatabiri Mtume Muhammad katika alama za Kiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitabiri kwamba kutadhihiri moto mkubwa upande wa Hijaz, moto ambao mpaka zile shingo za ngamia zitakuwa zikionekana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza alama hii, na ni alama ambayo tayari ishatokea. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi yasema, la taqumu saatu hatta takhruja narun min ardhi alhijazi tudhi'u laha a'naqu al-ibli bibasra. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, qiyama hakitosimama mpaka kutokee moto maeneo ya Hijaz. Na maeneo aliyoyazungumzia Mtume yalitokea karibu, huu moto ulitokea karibu na Almadinatul Munawwara. Mtume asema mpaka kutokee moto maeneo ya Hijaz. Moto huu Mtume asema ni moto mkubwa sana. Tudhi'u laha a'naqul ibli bibasra, wale ngamia walioko maeneo ya Basra, sio ngamia walioko Madina, ngamia walioko Basra. Basra ni mji ambao kwa sasa waitwa Huran, ni mji waitwa Huran na uko sehemu za Syria, sehemu za Sham. Mtume alayhi salatu wassalam asema moto huu utakaowaka sehemu za Hijaz karibu na Madina, ngamia walioko maeneo ya Huran, walioko maeneo ya Syria, walioko maeneo ya Basra, Mtume asema zile shingo zao zitakuwa zikionekana vizuri kwa sababu ya moto kama huu utakavyokuwa mkubwa. Je, moto huu umetokea? Naam, moto huu umetokea, na ulamai wameuzungumza katika maeneo mbalimbali. Al-Imam Ibn Kathir ameuzungumza moto huu katika Al-Bidayatu wan Nihaya na akasema umetokea. Al-Imam Abu Shama aliuzungumza moto huu na akasema umetokea. Al-Imam Ibn Kathir katika kitabu chake At-Tadhkira ameuzungumza moto huu na akasema umetokea. Al-Imam An-Nawawi ameuzungumza moto huu Na vile vile akasema huu ni moto ambao ushatokea. Hawa wote tuliowataja ni maimamu wakubwa na wote wamethibitisha kwamba moto huu umetokea. Al-Imam Ibn Kathir katika kitabu chake Al-Bidayatu wan-Nihaya akiuzungumzia moto huu asema ni moto ambao kwamba umedhihiri katika ardhi ya Hijaz, na ni moto ambao kwamba zile shingo za ngamia ziliyoko Basra zilionekana. Kisha akasema moto huu ulidumu kwa muda wa miezi mitatu, yani miezi mitatu moto wawaka tu. Na akasema wengine wasema moto huu ulidumu kwa muda wa miezi minne. Na ule moto namna ulivyokuwa mkubwa, Ibn Kathiri katika Albidayatu wan Nihaya asema wanawake walikuwa wakishona nguo usiku kupitia kwa moto huo. Yani wanawake ilikuwa hawahitaji kuwasha mataa usiku. Mwanamke atachukua nguo, yuwaishona nguo yake, na mwangaza anaotumia ni mwangaza wa moto uliowaka maeneo ya Hijaz, na mwanamke huyu yuko maeneo ya Basra au maeneo ya Huran. Haya ni maneno ya Ibn Kathir ambayo yamo katika Albidayatu wan Nihaya katika mujalladi wa 13 akiuzungumzia moto kama huu. Al-Imam Abu Shama alipozungumza moto huu asema ulitokea mwaka wa 654 hijiria, mwaka wa 654 hijiria. Kisha akasema moto huu tarikhi uliotokea ilikuwa ni tarehe 3 siku ya Jumatano mfungo Jumada al-Akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukatokea moto kama huu. Na kabla ya moto huu kwanza kabisa kulikuwa na mtetemeko wa ardhi, mtetemeko ambao ulikuwa na dawiyun, mtetemeko ambao ulikuwa na mvumo, ulikuwa na sauti mpaka kuta zikatetemeka, sakafu za nyumba zikatetemeka, mbao zikatetemeka, milango ikatetemeka. Asema mtetemeko huu uliendelea kuanzia siku ya Jumatano mpaka kufikia siku ya Ijumaa, moto ukaanza kuwaka. Asema moto huu ulikuwa ni moto mkubwa sana, ni moto uliowaka sehemu inayoitwa Al-Harra. Al-Harra asema ni sehemu karibu na kuingia Al-Madinatul Munawwara. Asema moto huu ulikuwa ni moto ambao watirizika kama namna zimba linavyotirizika, na ni moto ambao ulikuwa watirizika ukaingia mpaka katika zile masilul mai, sehemu ambazo maji hutirizika yakafika. Moto kama huu ukaingia, na akausifu asema ni moto mkubwa, wa hiya tarmi bishararin kalqasri, ni moto ambao ulikuwa ukiachilia cheche kubwa kubwa kama majumba ya gorofa namna yalivyo makubwa. Ikawa kutokea alama hii na kudhihiri kwake ni alama ya kiyama, alama ambayo alizungumza mwalimu wetu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Miongoni mwa alama za kiyama ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizitabiri, na alama hizi tayari zishafanyika, zishatokea katika umri uliopita. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitabiri kwamba kabla ya kiyama Waislamu watapigana na Waturki. Waturki ni watu wako mpaka leo na wana historia ndefu. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akitupa umri, tutakapofika katika Yaajuji na Maajuji kuwazungumzia, itatubidi kidogo tuzungumze masala ya tarikhi ya Waturki, Kwa sababu ziko kauli baadhi ya ulamai ya kwamba Waturki, hawa Waturki tunaowajua sasa, hawa ni tumbo miongoni mwa matumbo ya Yaajuji na Maajuji. Tarikhi yasema Yaajuji na Maajuji kwa ufupi ni matumbo 12. Dhulqarnain alipojenga ule ukuta kuwazuia Yaajuji na Maajuji kuja kuharibu huku kwa binadamu, akayazuia matumbo 11. Hili tumbo la Waturki ambalo tuko nalo sasa, ikawa ni tumbo ambalo kwamba halina neno, halidhuru watu, ikawa tumbo hili limeachwa, na wameitwa Waturki kwa sababu wameachwa nje ya ule ukuta uliojengwa na Dhulqarnain. Haya ni masala ya kitarikhi yamezungumzwa. Waturki ni watu ambao walikuwa ni mahodari sana kupigana na walikuwa wana nguvu nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mambo aliyoyatabiri kwamba yakitokea ni alama ya kiyama ni kuwa Waislamu watapigana na Waturki na watawashinda Waturki. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi akasema, hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira, Mtume akasema la taqumu saatu hatta tuqatilu at-turka. Mtume asema kiyama hakitosimama mpaka mupigane na Waturki. Kisha Mtume akawasifu hawa Waturki, asema Waturki wenyewe ni sighara al-ayuni, macho yao ni madogo. Mtume akasema humra alwujuhi, nyuso zao ni nyekundu. Akasema Mtume dhulafa alunufi, maana yake zile pua zao zimelala. Katika lugha ukiangalia al-adhlafu min al-anfi ni as-saghiru al-mustawi al-aranaba, ni ile pua ambayo kwamba imelala na huu muundi wa pua nao pia umelingana, umelala. Hasa Mtume awasifu wasema Waturki mtakaopigana nao, kwanza macho yao ni madogo, halafu nyuso zao ni nyekundu na zile pua zao zimelala. Mtume akasema kaanna wujuhahum almijanu almutraqa, kana kwamba hizi nyuso zao ni zile ngao. Ngao ni ile anayoitumia mtu akipigana vita, ile ngao anayoishika akakingia upanga, mkono mmoja ameshika upanga, mkono mmoja ameshika ngao. Mtume asema hizi nyuso za Waturki mtakaopigana nao, nyuso zao ni kama kwamba ni almijanu almutraqa, ni ngao ambazo kwamba ziko round, manake ni mustadira katika lugha, ni nyuso ambazo kwamba ziko round. Mtume asema watu hawa mutapigana nao. Kisha Mtume akasema wala taqumu saatu, wala hakitosimama kiyama, hatta tuqatilu qauman, mpaka mupigane na watu, nialuhum ash-sha'ru, nyele zao, nialuhum, viatu vyao wanavyovaa, ash-sha'ru ni nyele. Nyele ulama hapa wasema ni ngozi ya mnyama ambayo haijadabighiwa, haijatolewa yale manyoya wala kutolewa ule uchafu wake, nyama zake. Kama nyama ile ilikuwa ni najisi haijasafishwa, mutakuja kupigana na watu ambao viatu vyao ni ngozi ambazo bado zina manyoya yake. Suali, je, alama hii ilitokea haijatokea? Ukisoma tarikh katika dola ya Bani Umayya, mwanzo mwanzo wa daula ya Bani Umayya, Waislamu katika vita walivyopigana navyo, walipigana vita na Waturki, na hawakupigana vita vimoja, walipigana nao vita vingi. Lakini mwisho wa vita ambavyo Waislamu walipigana na Waturki, Waislamu walishinda na wakaingia Turki na wakapata ghanima nyingi sana katika sehemu za Turki. Lakini na wao walikuwa si watu wepesi katika kupigana nao. Katika mambo ambayo yalitokea, na alhamdulillah Baada ya Waislamu kuiftahi Turki, Waturki walisilimu, na mpaka leo kuna maathir islamia katika maeneo ya Turki. Kuna mambo ambayo kwamba ni athari za Uislamu ziko katika maeneo kama yale. Kisha baada ya Waislamu kuiftahi Turki, ikaja tena fitna katika tarikhi, na ulamai wasema Maturki ndio hao hao Matatar. Tukisoma katika tarikhi tukisikia kuna watu waitwa Matatari, Matatari waliokuwa wakiongozwa na Genghis Khan, ulamai wasema ni hawa hawa Maturki. Lakini fitna ikaja ikatambaa, fitna ikaja ikawa kubwa mpaka Matatari wakavamia miji ya Waislamu, wakatia uoga kwa Waislamu, wakawaua Waislamu. Al-Imamu Nawawi asema hakujatokeapo katika tarikhi ya Uislamu fitna kubwa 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 ambayo ilitia uoga Mashariki ya Kati kama fitna ya Matatari na yale walioyafanya kudhalilisha Uislamu. Lakini kwa ufupi kitarikhi ni kuwa Genghis Khan akasimama na Matatari ambao baadhi ya muarikhina wasema ni sehemu katika hao hao wa Turki, wakavamia miji ya Kiislamu, wakamwaga damu sana, wakawaua watu wengi, mpaka mwisho wakaweza kuingia Baghdad, ambayo Baghdad ilikuwa ndiyo asima ya al-Khilafa, ilikuwa ndiyo mji mkubwa wa khilafa. Wakaingia Baghdadi na wakamuua Amirul Mu'minin, wakamuua khalifa wa Al-Abbasi ambaye alikuwa ni Al-Mustasim, wakamuua bwana kama huyu, kisha wakatawali maeneo kama yale. Na Al-Mustasim ndiye khalifa wa mwisho katika makhalifa wa Bani al-Abbas. Baghdad Waislamu wakakimbia, mpaka ukisoma utaona wa kusikitisha. Utaisoma ile Al-Madrasatu Nidhamia ambayo kwamba ndiyo madrasa iliyoleta athari kubwa katika ulimwengu wa usomi, lakini nayo ilifika kipindi mpaka ikawa mbwa waingia ndani wakojoa, kukamea manyasi ndani, mbuzi na ng'ombe waingia wakilisha ndani, kwa sababu watu wameikimbia Baghdadi, hakuna tena khilafa, hakuna tena dola ya Kiislamu. Tatari wameingia, wameharibu, wameingia, wamevuruga, wamemwaga damu za Waislamu. Yote haya ni mambo Mtume Muhammad aliyazungumza na fi'lan yalitokea katika mwaka wa 656 Hijria. Mwaka wetu wa miladia ilitokea katika mwaka 1258 miladia. Hizi zote ndugu zangu ni alama ambazo kwamba zilitabiriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba zitakapotokea alama hizi basi mujue kiyama kiko karibu. Sasa ndugu zangu, ikiwa haya ni mambo yametokea na Mtume amesema yakitokea ni alama ya kwamba kiyama kiko karibu, angalia ni karni ngapi kuanzia haya mambo yatokee mpaka wakati wetu tunaozungumza. Ni karne nyingi, ni siku nyingi. Ikiwa wakati ule Mtume asema kiyama kiko karibu, basi wakati huu tunaozungumza kiyama kiko karibu zaidi. Na hizi zote ndugu zangu ni alama ambazo kwamba zishatokea, na ziko alama nyingine ambazo hazijatokea lakini zitatokea kama alivyotabiri Mtume Muhammad. Na alama insha Allah ambayo tutakuja kuanza kuzungumza ni kuzungumza watu wenye kudhulumu watakaokuwa wakitembea na vikoto, watu wale wakiwapiga watu kwa njia ya dhulma, alama ambayo aliitabiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.